Warumi 11 mstari wa kwanza hadi wa 10 anaendelea ile hoja ya sura ya 9 hadi 11 kuhusu kwa nini si wote wa Israeli wanaokolewa na inasema nini kuhusu uaminifu na haki ya Mungu. Kumbuka tulianza na sura ya 9, tulianza kwa kusema si wote ni Waisraeli, lakini katika Isaka, katika Yakobo. Halafu tuliona ni kadiri ya kusudi la Mungu kuchagua. Halafu tuliona sheria kwamba walitafuta haki ya wenyewe kwa njia ya matendo. Sura ya 10 ilisisitiza jambo hili, lakini sasa tunarudi katika jambo la kusudi la Mungu na sio wote. Katika sura ya 10 akaelezea kwamba Wanaisraeli walisikia, lakini kwa sababu ya kuwa wakaidi, moyo mgumu, hawakuamini. Alafu anakuja kuuliza swali hili, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Anasema hasha. Jambo la kwanza, Paulo mwenyewe anaokolewa. Okay, ni mzao wa Ibrahimu, kabila ya Benjamin, pia na mitume. Kumbuka ya kwamba Yesu ni Myahudi na mitume na kanisa la kwanza ilikuwa na Wayahudi wengi. Kwa hatuwezi kusema alisukuma mbali watu wake. Lakini anaendelea, Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliyowajua toka awali. Anasema kuhusu habari ya Eliya, jinsi alivyomwashtaki Waisraeli mbele za Mungu. Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, na wananitafuta roho yangu. Yani Eliya siku zake alikuwa anasema kwa wazao wa Ibrahimu, kwa watu ambayo ni waaminifu kwa Mungu, mimi peke yangu. Lakini neno la Mungu linakuja kwake kusema ni Mungu alisema, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga magoti mbele ya Baali. Siku zile za Eliya Mungu alisema nini? Nimejisazia 7,000, yaani idadi kamilifu. Na hapa tunaona ni inaitwa mabaki, wanaobaki au wanaosalia, mabaki. Tazama, Mungu alifanya mwenyewe, nimejisazia. Kwa hiyo ingawa Eliya alikuwa anasema hamna kabisa, na siku ya Paulo watu labda wanaanza kusema hamna kabisa, lakini jibu la Mungu, nimejisazia watu 7,000 wote ambayo alichagua. Halafu Paulo anasema basi ni vivi hivi wakati wa sasa, yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Okay, anachosema ni kwamba ile ambayo alikuwa anasema na Eliya ni kweli katika wakati huu wa sasa, au tunaweza kusema labda kila kizazi Mungu amejisazia watu wake mabaki, watu 7,000, yani kiasi kamilifu mabaki, na tunaweza kutumia lugha ya kwamba Mungu alijisazia au walichaguliwa kwa neema. Na ikiwa ni kwa neema, si kwa matendo, kwa sababu ikiwa ni kwa matendo hata kidogo, neema sio neema. Kwa hiyo anachosema ni kwamba Mungu amechagua kwa neema watu katika Israeli ambayo tunaweza kusema ni mabaki. Kama tulivyosoma katika sura ya 9, si wote, lakini wale waliochaguliwa kwa neema ya Mungu, lakini pia kwa lugha ya mabaki. Anakuja hapa chini kufafanua zaidi, imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata na wengine walitiwa uzito. Kile kitu tunaweza kusema ni baraka za Ibrahimu, tunaweza kusema ni uzima au haki. Halafu tunafikiri walikuwa wanatafuta lakini hawakukipata. Kwa sababu gani? Tumesoma tayari sura ya 9 na sura ya 10, kwa sababu ya kutafuta kwa njia ya matendo na si kwa imani. Lakini kusudi la Mungu kuchagua, neema au rehema za Mungu, waliochaguliwa waliipata, lakini wengine walitiwa uzito. Alafu anaeleza jinsi ambavyo tunaona tunasoma katika Agano la Kale jambo la kutiwa uzito, na tunaona ni lugha kama wasisikie, wasione, halafu kutiwa giza. Lugha hii inatukumbuka sura ya 9 mstari 15 hadi 18 ambaye Mungu anasema ataonyesha rehema kwa yule ambaye anachagua kuonyesha rehema, halafu lakini pia atafanya ngumu yule ambaye anafanya mgumu. Halafu tuliona pia kusudi la Mungu kuchagua katika mamlaka yake kama Muumba. Swali la kwanza, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Jibu, hasha. Kwa sababu gani? Kuna mabaki ambayo ilichaguliwa kwa neema. Mungu amejisazia watu wake, wanachaguliwa kwa neema, kwa hiyo sio kwa matendo. Na wale ambayo walitafuta kwa matendo, wale ambayo hawakuchaguliwa hawakupata. Lakini wale waliochaguliwa kwa neema, kusudi la Mungu kurehemu, waliipata kila kitu, uzima na haki.